Marehemu Mzee Javan Kitula Njossa alizaliwa katika kijiji cha Nyugwa, Msalala, mkoani Geita mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1950. Alikuwa mtoto wa mwisho kuzaliwa kwenye familia yake iliyokuwa na watoto 7. Alipotimu umri wa kuanza shule, alianzishwa elimu ya msingi katika shule ya Mabogo Msalala kule kule Geita. Ilikuwa mnamo mwaka 1959. Nyakati hizo shule nyingi za msingi zilikuwa na madarasa 4 zikijulikana kama lower primary schools. Naye Mzee Njossa Javan baada ya kuhitimu darasa la 4 mwaka 1962 alijiunga na shule ya kati ambayo wenyewe walizoea kuziita middle school. Alijiunga kule Nyang'hwale, Msalala, Geita kule kule na kuhitimu mwaka 1966. Mnamo mwaka 1968 Mzee Javan alidahiliwa na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda ambako alihitimu mafunzo yake ya elimu ya juu mnamo mwaka 1971. Baada ya mafunzo yake alirejea nchini na kuanza maisha yake ya ajira, ambapo mwaka 1972 aliajiriwa na kampuni ya mamlaka ya pamba hadi mwaka 1977. Mnamo mwaka 1978 hadi 1980 alifanya kazi katika kiwanda cha kusindika mafuta cha Voil, nacho ni cha pale pale mjini Mwanza. Lakini mnamo mwaka 1981 akaajiriwa na hoteli ya Mwanza almaarufu kama Mwanza Hotel akiwa kama afisa mnunuzi hadi mwaka 1998. Kwa elimu yake nzuri, bila shaka Mzee Javan Njossa alikuwa kama lulu kwa makampuni mbalimbali nchini. Na mwaka 1999 alijiunga na kampuni ya SGA akiwa afisa mwajiri hadi mwaka 2021 alipoamua sasa mwenyewe kusema imetosha kazi ya kuajiriwa na kuanza shughuli za kujituma yeye mwenyewe, kwamba akajiajiri yeye mwenyewe. Kwa binadamu yoyote aliyetimamu, maisha yake huwa yamegawanyika katika pande mbili: upande wa maisha ya kawaida ya kimwili, kiulimwengu, lakini upande mwingine wa pili ni upande wa maisha yake ya kiroho. Basi katika maisha yake Mzee Javan, maisha ya kiroho, alimwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake mnamo mwaka 1962 katika kanisa la AICT Mabatini na kubatizwa mwaka 1963 pale pale Mabatini. Kutokana na kuendelea kuabudu kanisani pale kwa muda mrefu, waumini hawakusita kumpa nafasi ya kuwaongoza katika nafasi ya mzee wa kanisa. Baadaye mnamo mwaka 1977, ilikuwa tarehe 27 mwezi wa pili, aliamua kufunga ndoa takatifu na Bi Lois Charles Meza, ndoa iliyofanyika katika kanisa la Pentecoste Swedish huko Buyange, Kahama, Shinyanga. Na ndoa hiyo takatifu ikafungwa na mchungaji Petro Bundala. Mungu aliibariki ndoa ya wawili hawa na akawajalia watoto 7, wakiwemo wa kiume wawili na wa kike watano. Bahati mbaya, mmoja kati ya wale watoto wawili wa kiume Bwana alimuhitaji mapema zaidi, hivyo akamtwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Marehemu Javan, mtumishi wa Mungu, Amefariki kwa maradhi ya kansa. Alishikwa na maradhi ya kansa ya koo ambayo aliishi nayo tangu mwaka 2013 yalipobainika na kuanzishiwa tiba ya mionzi katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam. Kutokana na mionzi aliyokuwa akiipata katika hospitali ya Ocean Road, kiasi aliweza kupata nafuu na akaweza kurejea katika shughuli zake. Lakini ilipofika mwaka jana sasa, ikaonekana kama imerejea kwa nguvu zaidi na kupelekea kula chakula kupitia mpira uliopenyezwa tumboni. Na ilipofika tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 22 saa 5 asubuhi, hali ilibadilika zaidi na ikalazimu wanafamilia kumpeleka tena katika hospitali ya Bugando ambako juhudi za kutosha zikafanyika. Lakini hata hivyo, ilipofika saa 9 alasiri, Mungu akaamua kumpumzisha mja wake kwa kuitwaa roho yake. Hadi mauti yanamkuta, Mzee Javan alikuwa akihudumu pale pale katika kanisa la AICT Mabatini kama mwinjilisti. Familia ya Mzee Njossa inatoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wote wa Ocean Road ya Dar es Salaam na Bugando Mwanza kwa juhudi zao za kupambania maisha yake. Pia familia inawashukuru wale wote walioshiriki kwa namna mojawapo au nyingine katika kuiletea faraja familia. Mungu awabariki sana. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Huo ndio wasifu wa marehemu mzee wetu Mwinjilisti Javan Kitula Njossa.